Mheshimiwa mgeni rasmi, wanakozi hawa wa Senior NCOs katika kipindi chote cha mafunzo yao wameonyesha utayari na ukakamavu wa kuyapokea mafunzo haya tulioandalia ili kuwajengea uwezo wa kiutendaji katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku kwa mujibu wa nafasi zao na vyeo vyao. Tumewapatia misingi ya maadili ya uongozi katika sayansi ya urekebishaji na sasa wanaweza kumudu vyema majukumu yao kwa ngazi mpya ya uongozi waliosomea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna mafanikio mbalimbali yamepatikana kupitia kozi hii, ikiwemo upatikanaji wa huduma kwa wanakozi, ushiriki mzuri kwenye mafunzo, kuchangia maendeleo ya chuo kama vile ujenzi wa hospitali, mesi ya walimu pamoja na uchangiaji wa gari za mawe kwa ajili ya foundation ya jengo la shule. Mbali na mafanikio hayo, zipo baadhi ya changamoto ikiwemo ubovu wa barabara ya kuingilia chuoni. Tunaomba angalau iparwe kwa kiwango cha fusi, ukosefu wa jenereta wakati wa dharura ya umeme, ukosefu wa vikalio kwa wanafunzi wakati wa masomo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba upokee changamoto zetu ambazo tumeziwasilisha kwa kuzipatia ufumbuzi ili tuweze kuendesha mafunzo yetu kwa ufanisi na viwango vinavyokubalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi walioteuliwa kushiriki mafunzo haya walitahiniwa kwa mitihani ya awamu mbili na wameonyesha ufaulu mzuri na kufikia wastani unaotakiwa. Hivyo napenda kuthibitishia kuwa jumla ya wanafunzi 185 wamefaulu na kufanya vizuri kwenye mafunzo yao, na mwanafunzi mmoja ameshindwa kuhitimu mafunzo hayo kwa sababu ya maradhi ambayo imemsababisha kushindwa kushiriki kwenye vipindi mbalimbali vya masomo pamoja na mitihani ya mwisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, sina budi kushukuru kwa dhati wewe mwenyewe binafsi pamoja na wageni waalikwa wote ambao mmehudhuria hapa. Nasema asanteni sana, na Mwenyezi Mungu awajalie turudi salama kwenye sehemu zetu insha Allah. Asante sana, naomba kuwasilisha.
Kwa hiyo niseme tu kwamba wanafunzi hawa wamehitimu kwa viwango ambavyo vinakubalika. Hakuna shaka katika uhitimu wao wala hakuna shaka katika ufaulu wao. Sisi kama chuo cha mafunzo tumejiridhisha na tumeridhika na ufaulu wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyotanguliwa kusema kabla, wahitimu hawa watarajiwa wakati wa kozi hii walishiriki mbali ya masomo ambayo wamejifunza darasani na kazi za vitendo, walishiriki pia kwenye ujenzi wa taifa, lakini pia walijitolea kwa hiari zao wenyewe kuchangia katika maendeleo ya chuo cha mafunzo. Kila siku tunasema chuo cha mafunzo maendeleo yake yataletwa na sisi wenyewe, na tutegemee watu kutoka nje ndio watuletee maendeleo. Kwa hiyo wanakozi hawa wahitimu watarajiwa walikubali neno hili na kwa namna kipekee kabisa walishiriki katika kutusaidia kujenga, kukarabati jengo ambalo tunatarajia liwe ni hospitali yetu kuu kwa kanda hii ya Hanyegwa Mchana. Lakini pia walishiriki katika ujenzi wa mesi ya maafisa ambayo itatumiwa na maafisa wakufunzi. Lakini pia walitusaidia gari 8 za shehena 8 ya mawe ambayo tunatarajia kuanza kujenga shule ya primary ya mafunzo hapa Hanyegwa Mchana. Kwa hiyo kwa hili tunasema tunashukuru sana, lakini tunaomba moyo huu uendelee, si kwa wanakozi tu, hata ambao hatuko kozi basi tuwe na moyo wa kujitolea kama wapiganaji wa chuo cha mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kwa kazi moja tu ya kukukaribisha wewe, si kutoa hotuba. Kwa hiyo kwa hayo machache niliyozungumza, naomba sasa nikukaribishe ili uongee na hadhara hii, na ikikupendeza baada ya kuongea basi unaweza kuifunga kozi hii ili masina NCO hawa waweze kurudi vikosini kuendelea na kazi zao wakiwa wamepata mafunzo ambayo tuna imani kabisa yatakwenda kuwasaidia katika kazi zao za kila siku, hasa katika uongozi wa magereza. Tunashukuru sana, na kwa nafasi hii nichukue tena nafasi hii kuwashukuru Wale wote ambao wamefika katika sherehe hizi, najua mna majukumu mengi, lakini kwa umuhimu huo wa kuona kwamba kwa umuhimu wa jambo hili mkaona kuna haja ya kuja kushirikiana nasi. Pia nawashukuru nyote kwa jumla wenu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nachukua nafasi hii tena kukaribisha, na sasa ni wakati wako wa kuzungumza machache kwa wahitimu hawa, lakini pia kwa hadhara hii iliyopo hapa. Karibu sana Mheshimiwa. Asante sana.
Ndugu wahitimu, mara baada ya mafunzo haya mtarudi kwenu kuendelea na kazi zenu katika maeneo yenu ya kazi, mkielewa kuwa mnakwenda kusimamia majukumu yenu mapya mtakayopangiwa na wakuu wenu, lakini msisitize suala la uwajibikaji na kutojiingiza katika ubadhirifu wa mali za umma. Niwatake mtumie maarifa mlioyapata wakati mkiwa katika mafunzo yenu, ikiwemo kutumia uwezo wenu wa nguvu zenu katika mapambano dhidi ya rushwa, kwani kama tunavyofahamu serikali ya awamu ya 8 ipo mstari wa mbele kuhakikisha inakuwa imara juu ya kukabiliana na wahujumu uchumi wakiwemo wala rushwa. Ndugu wapiganaji, sisi tukiwa viongozi wa watu na vyombo vya ulinzi na usalama, tuna jukumu la msingi kuunga mkono jitihada za serikali, kumuunga mkono rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kusaidia kutekeleza kwa vitendo dhana nzima ya kukabiliana na vitendo vya hujumu uchumi na kushirikiana na taasisi nyingine za serikali. Mnakwenda katika maeneo yenu, mnakwenda katika jamii, mafunzo mlioyapata ndugu wapiganaji, muyatumie kikamilifu. Kuna janga kubwa sasa hivi ambalo linatukabili katika nchi yetu, suala zima la udhalilishaji. Naomba sana mshirikiane na serikali kuona kwamba tunapambana na hilo. Kuna suala zima la wizi wa mazao, naomba sana tukakabiliana nalo ili kuondokana na wizi wa mazao katika maeneo. Kuna suala zima la madawa ya kulevya, nawaomba sana mwende vijijini, musaidie serikali, musaidie wananchi, musaidie vijana wetu ili waepukane na matatizo hayo ambayo ya madawa ya kulevya ambayo yanakithiri kuharibu jamii yetu. Ndugu wahitimu, naomba nitoe wito wenu kuwa mkiwa ni askari wa idara maalum za SMZ chini ya uongozi wa kamanda mkuu ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa namna ya kipekee mna jukumu la msingi la kutunza siri sehemu zenu za kazi na yale yote mliojifunza sambamba na ahadi mlizozitoa katika risala yenu, ni vyema kuhakikisha mnazitimiza kwa vitendo, na ni jukumu kwa wakuu wa idara maalum kusimamia utekelezaji wa ahadi hizo kwa manufaa ya taifa letu. Aidha, lipo jukumu la msingi kwa vyombo vya ulinzi wa usalama kuhakikisha amani ya nchi yetu haitetereki wakati wowote. Ndugu wahitimu, nikiwa namalizia hotuba yangu hii, niwatake wakuu wa idara maalum za SMZ, maafisa wapiganaji wote kuwa ni sehemu katika kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa sensa ambao tunatarajia kuifanya mwaka huu mwezi wa Agosti tarehe 23. Sensa ya mwaka huu ni ya kipekee ambayo imelenga kujua idadi ya watu wetu, makaazi na shughuli za kiuchumi zinazofanyika. Hivyo ni vyema sisi kama askari tukawa mstari wa mbele katika kutoa elimu hii kwa lengo la sensa lifanikiwe kama serikali ilivyopanga.